Shalom, shalom mwana wa Mungu ambaye unanitazama kwa wakati huu. Kwa majina naitwa Prophet T.J. Kuna jambo ambalo nahitaji niishie na wewe mchana wa leo and I believe litakusaidia sana kwenye maisha yako. Nilikuwa niko nasoma Biblia mchana wa leo. Sasa nikawa napita kwenye kitabu cha Yohana, nikakutana na mstari nikakutana nao kwenye Yohana 15 mstari wa 7. Biblia ikawa inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Tarudia tena, sikiza vizuri huu mstari. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Kuna kitu kimoja nikawa najifunza hapa, na mimi natamani pia na wewe ujifunze kupitia huu mstari. Unajua tumekuwa ni watu ambao tunaomba sana, tumekuwa ni watu ambao tunafunga sana, lakini kuna wakati mwingine tunakatisha tamaa, hatuoni matokeo wala hatuoni majibu ya yale tunayoyaomba. Sasa hapa kuna jibu nimeliona. Kumbe tulikuwa siku zote tunasoma Biblia lakini tunaichukulia kawaida, lakini Mungu amenipa ufunuo mkubwa sana hapa. Unajua kuna namna vingine Mungu ili akujibu kwenye maisha yako anahitaji kuona kwanza neno lake limejaa ndani yako. Kuna namna fulani atahitaji kuona wingi wa neno la kwake ndani yako ili ajibu jambo fulani unalomuomba kwenye maisha yako. Uzuri yeye amesema mkikaa kwa wingi, ninyi mkikaa kwa wingi ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. So hii ni kama ufunguo wa sisi wa kuomba chochote mbele za Mungu na Mungu akatujibu. Kuna baadhi ya vitu leo hii hauwezi ukayaona majibu kwa sababu umepungukiwa na neno la Mungu ndani yako. Kuna baadhi ya vitu leo hauwezi ukaona kwamba Mungu analeta matokeo kwa sababu kuna neno la kwake limepungua ndani yako. Kuna namna ukiwa na neno la Mungu manake umeshiba silaha. Kuna majibu unayoyatafuta kwenye vitu vingine lakini hayako sehemu nyingine, hapo ndani ya neno la Mungu. Kuna mambo makubwa unayoyatafuta kwenye sehemu zingine hayapo sehemu zingine, hapo ndani ya neno la Mungu. So unapokuwa na neno la Mungu manake umekuwa una full package. Kuna unabii unaotafuta sehemu nyingine haupo huko ndani ya neno la Mungu. Kuna baadhi ya majawabu unayotafuta, miujiza unayotafuta haiko sehemu nyingine, iko ndani ya neno la Mungu. So unapokuwa na neno la Mungu manake kuna wakati una uwezo wa kutamka chochote, wa kuomba chochote. Anasema uzuri hajaweka limit, amesema ombeni lolote nanyi mtatendewa. My Father, my Lord. Kuna baadhi ya vita huwezi ukashinda kama hauna neno ndani yako. Shetani anaenda kumjaribu Yesu, yupo kwenye maombi ya siku 40. Imagine yupo kwenye maombi lakini shetani kaenda kumjaribu. Shetani haogopi maombi unayoyaomba mwanangu. Usije ukajidanganya ukahisi mimi kwa kuwa nimefunga tatu kavu basi shetani anaogopa. Sikiliza, mwamba amefunga siku 40 na shetani kaenda kumjaribu. Kilichomfukuza shetani kwa Yesu kipindi yuko jangwani sio yale maombi aliyokuwa akiomba. Ni lile neno lililokuwa ndani yake. Ndio maana alikuwa akimwambia imeandikwa. Sasa leo hii watu wengi wanajaribu kushindana na shetani kwa maombi tu pasipo neno. Hautaweza kumshinda. Shetani ni ana akili sana kama ulijui mwanangu. Anajua huyu mtu, ndio maana anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unafikiri maarifa yanatokana wapi? Maarifa yanatoka kwenye neno. Maana unahitaji kulijua neno vizuri la Mungu ili lile neno lije kukusaidia wewe. Shetani haogopi maombi ya tatu kavu wala saba kavu wala kumi kavu. Unaweza ukafunga tatu kavu lakini kama ndani yako hakuna neno la kwake la Mungu, maanake wewe ni sawa sawa na debe tupu linapiga kelele lakini ndani halina chochote. Wewe mtu wa Mungu ambaye unanitazama kwa wakati huu, tengeneza desturi ya wewe kujifunza neno na kulishiba vizuri neno la Mungu kwenye maisha yako. Litakusaidia. Kwa sababu kuna vita zingine havihitaji kufunga mwanangu, vinahitaji neno likae kwa wingi ndani yako. Mimi niseme tu Mungu akubariki. Mchana wa leo hii neema isiondoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.